Not on the beat.
Sababu ya kunipigia simu na kuniita ndio hivi vitu ambavyo unaviongea? Sasa ni vitu gani hivi? Sawa. Nela sasa hivi sijui hata aliko ni wapi. Mimi sielewi kabisa. Lakini wewe, swala la mimi kuwa na Madamu Ashura hasa kwani inakuhusu nini?
Sawa? Kwa hapo mimi nimekuelewa sana. Lakini wewe unalichukuliaje? Neila hujui yuko wapi. Na kipindi kile ambapo yupo kwangu tukakutana, tukaongea, wewe hiyo siku tumekutana pale, sijamuona tena arudi nyumbani. Inamaanisha wewe unajua Neila alipo. Na mimi ninachotaka zaidi, nataka wewe, kwa sababu wewe ndo alikuwa ni mke wako, wewe upige simu kwao tujue Neila yuko wapi. Maana ile siku umeniita tu sinoni kule, simuoni Neila kwangu na alikuwepo kwangu, na ni kwa nini ujue yupo kwangu alafu apotee? Nataka wewe ndo upige simu nyumbani uko ulikomtoa, ijulikane Neila yuko wapi, yuko nyumbani au amefika wapi, tushirikiane kumtafuta Neila.
Unajua wewe hujajua jinsi ambavyo maisha yangu yalivyokuwa wakati niko na Neila. Hayakuwa maisha mazuri kabisa. Na ndio maana ikatokea iliyotokea. Na piga hesabu siku zote hizo, kama alikuwa ni mwanamke ambaye ananipenda, angekubali kupotea na kuondoka huko? Na na uhakika amerudi kwa mume wake. Na hichi kitu nilikuwa nakijua siku zote kwamba yule mwanamke alikuwa anipendi.
Kila nikitumia madhaifu yake ili awe karibu yangu, ananishushua. Kila nikimlazimisha mtafute Neila kwa kupotea, haimgusi. Lengo ashirikiane na mimi kwa kigezo tu ili nimpate yeye. Cha ajabu haingii kwenye mfumo. Sasa nitafanyaje? Ila kwa maneno ya JP najua kabisa hampendi Neila. Sasa kwa nini asinipende mimi?
Bibi aliniambia dunia tambara bovu.
Hey, madam. Vipi?
Poa, kwema. Mzima, pole na majukumu.
Asante, pole nawe pia.
Nashukuru kwa kweli, manake tumalizana na mambo ya mtihani, mishimishi za chuo, tulikuwa busy kila siku wanafunzi, yani hatuna hata pa kupumzikia. Ila sasa wamemaliza, wakapumzike na sisi angalau tupate ahueni, tuendelee na mambo yetu, manake tulikuwa tunabanwa, si unajua tena.
Yaani tunashukuru Mungu tumemalizana na hawa watoto kwa sababu walikuwa wanatuchosha akili.
Ndio hivyo, ni majukumu yetu, lazima watuchoshe ili na wao waendelee kufanya vizuri, kwa sababu wao bila sisi wasingekuwepo hapa na sisi bila wao tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo ni majukumu yetu, lazima tufanye kazi.
Kweli. Vipi habari za JP? Sijamuona muda mrefu.
Sajipi bwana alipewa barua ya kusimamishwa kazi kwa muda kwa sababu alikuwa busy sana na familia yake. Akija chuo hana muda wa kufundisha, akiingia darasani anajikuta ni mtu wa mawazo, yani anashindwa hata kuwafanya wanafunzi wawe comfortable. Yani alikuwa yuko busy na nyumbani kwake na familia yake tu. So unajua mke wake, sijui kama unajua, alikuwa hajafanikiwa kupata mtoto na JP. Kwa hiyo ile ilikuwa inafanya JP ni mtu wa mawazo kila siku kila siku. Kwa hiyo ndio maana wakaamua chuo kwa uongozi kumpa barua ya onyo. Ila ndani ya ile barua kulikuwa kuna vipengele ambavyo anatakiwa avifuatilie. Angeandika barua aje aombe msamaha arudi kazini. Lakini yeye akaamua kwenda kukaa kupambania familia yake, akanyamaza moja kwa moja. Ina maana yeye ndio akaamua kujifukuzisha kazi.
Jamani, hadi huruma. Kwa hiyo sasa si angerudi shuleni aombe msamaha ili aweze kuendelea na kufundisha.
Mpaka hapo mimi sijui. Tuachane na mambo ya JP. Sawa, mimi nitoka zangu mjini, ngoja niingie kuna mambo nimalizie na mimi ni huru niende zangu nyumbani.
Basi sawa, mimi nimetoka ofisini naenda nyumbani.
Haya basi, nikutakie jioni njema.
Na wewe pia.
Haya.
Binadamu hawana jema.
Mary, wakati napita zangu nilikuona we na JP. Afu ulivyoniona, kwa nini ulikimbia? Maana JP namjua vizuri na wewe nakujua vizuri. Wewe na JP ni kitu gani kinaendelea?
Sikia nikwambie. Mimi wakati naondoka pale nilikuwa naongea na JP. Mimi sijakukimbia wewe na sijakuona wewe. Mimi nimeaminika pale kuna mambo yake alikuwa ananiulizia. Nikaona kama ananichefua akili yangu, mimi nikaamua kuondoka zangu, nikaona kama napoteza muda, lakini sijakukimbia wewe. Na kama uliniona ni kwa nini usiniite na ukinionaga unaniita?
Mary, naomba uniambie ukweli. Wewe una mahusiano gani na JP? Maana hapa nilipo, yaani nina maumivu makubwa sana kuhusu JP. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli. Una mahusiano gani na JP? Naomba uniambie tu kweli, yaani usinifiche chochote.
Sasa sikia nikwambie. Ngoja nikuelezee ukweli. Mimi JP aliniita kwa sababu ya mambo yanayomhusu mke wake. JP unavyomuona pale, kwanza hana kazi. Kazi alishafukuzwa, nyumba anayokaa amefungiwa, ameshindwa kulipa kodi. Kila kitu kimefungiwa kule ndani. Mke wake alikuwa yupo kwangu, nakaa naye mimi. Na JP mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sijui anapokaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Masuala pale kwa tunaongea ni kuhusu yeye na mke wake. Pale alipo sasa hivi JP hana kazi. Amefukuzwa kazi, hafundishi tena. Alikuwa nyumbani. Na nyumba alikuwa anakaa mwanzo ile nzuri alikuwa anakaa amefukuzwa kwa sababu ameshindwa kulipa kodi, akahamia nyumba nyingine tu ya kawaida tu. Huko nako amefungiwa nyumba, hana hela ya kulipa kodi. Kila kitu kimefungiwa. Kwa hiyo wakati anafungiwa mke wake sijui alikuwa yupo wapi na yeye yuko wapi, mke wake ndo wa kwanza kufika nyumbani. Akampigia simu kumuelezea, yeye ndo akaishilia huko huko. Na yeye alikuwa hataki mke wake akae kwangu. Na mimi niamua kukaa naye hapa nyumbani kwa sababu atakaa wapi? Hana hata nguo ya kubadilisha, nguo ya kubadilisha yenyewe mimi ndo nimempa. Hana. Kila kitu kimefungiwa huko. Yeye mwenyewe ndo hajulikani mahali yupo na sijui yuko wapi. Amempigia simu hapa kumuelezea masuala ya kufungiwa nyumba. Anasema acha mwenye nyumba afunge nyumba yake. Sasa mimi ningefanyaje? Na yeye ndo ameniita pale. Ananiuliza ni kwa nini mke wangu yupo kwako. Sasa na yule ni rafiki yangu. Siwezi akaja kunielezea shida mimi nikamwangalia tu au nikamwacha. Lazima nimsaidie. Nikae naye. Kama atakuja kumchukua, haje mchukue hapa. Na kama hamtaki, ampe nauli aende kwao. Maana mimi na wameshaachana. Ampe nauli amrudishe kijijini kwao. Maana mimi yenyewe sijui hata kijiji mwanamke anachoka. Tumekutana tu mjini mjini, ni marafiki huku mjini mjini, na alivyoniambia na alivyonitishia pale akaniambia kitakachomkuta utajua mwenyewe. Mimi nahisi hata kwenye akili yangu ni kweli. Sasa akipata shida hapa mimi nampeleka wapi? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi alivyokuwa ananielezea elezea pale nikasikia akili imevurugika kabisa pale, nikasema hata sitaki kuendelea kumsikiliza, nikaondoka zangu, hata sikukuona wala hata sijajua kama unakuja. Na ni kwa nini uliniona hata hujaniita?
JP na kushindwa kulipa kodi ya nyumba. JP huyu unamjua mimi. Na kushindwa kulipa kodi ya nyumba kweli? Sasa Mary, kuna kazi nataka nikupe. Naomba unisaidie kumfuatilia JP mahali anapokaa. Yaani mimi niko tayari nikulipe gharama yoyote unayoitaka. Na kuomba unisaidie hilo swali.
Sawa, kwa hilo nitajitahidi. Na unanilipa shilingi ngapi?
Kwa usitaki yaani usitaki kujua na kulipa shilingi ngapi. Ukishapajua tu JP anapokaa, mimi niko tayari kukupa hiyo hela unaitaka wewe. Kwa sasa hivi usiniulize hilo swali. Naomba upajue kwanza JP anapokaa, afu mambo mengine yataendelea.
Basi kwa hilo tu Hamna shida. Wewe usiwaze, mimi nitafanya mpango, nikijua tu hata leo leo nitakupigia simu.
Sawa Mary, naomba ufanye hivyo. Kwa heri.
Ila hapa mafaili yanaingiliana. Nashindwa kuelewa kwa nini. Ni kwa nini Teddy alikuja kwangu hajaongelea masuala ya kunidai kabisa. Utazani hana mpango wa kunidai tena. Alafu anamuulizia JP, ina maana JP anadaiwa pesa kubwa kuliko mimi. Na kwa nini anipe kazi ya kumfuatilia? Usikute wana mahusiano ya kimapenzi. Hapa niwe macho.
Siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, ana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Baba samani, kuna kijana mmoja hivi nilikuwa namuulizia,
Not on the beat. Macho yako mama, unaponiangalia
anaitwa Teacher. Unaweza ukanionyesha maeneo haya?
Hana jina lingine?
Kwa jina lingine mimi namjua kwa hilo hilo jina Teacher.
Aha. Ila nakumbuka kuna mwalimu kahamia juzi juzi kati katika hii geti. Ukiingia kwenye geti mkono kulia chumba cha kwanza.
Mkono wa kulia
Na mkono kulia fika basi kuna ndio hamia juzi kati hapo.
kwenye hii geti, chumba cha kwanza.
Ya chumba cha kwanza mkono kulia.
Haya, asante.
tutapokosa mchana usiku ndo nikakosa vigezo. Tatazama macho moyo utasumbua, tachokwa nacho ningelijua, tapoteza bodi tabaki ngozi, maradhi yatajongea mwilini, utaniacha chozi fura utaichukua, we ndio koti wa mvua na jua, utabakia ndotoni na upweke wa kitandani. Ayoyoyo, ado, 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 do, do, ado, ado. Ni kwako mtoto nacheza kokoroko. Ayoyoyo, ado, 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 do, do, ado, ado. Ni kwako mtoto nacheza kokoroko.
Ananipaga nyama na katunda tikiti, anajibana bana akikata kabichi, anaga mambo mengi ya sungura na fisi yendo.
Nimefurahi sana kukupata. Yaani nimekutafuta, nimetumia nguvu nyingi sana kukutafuta, na kila mtu ninayemuulizia ananiambia wewe unamtafuta anaitwa nani? Namwambia Teacher. Naambiwa Teacher ni wengi, na kila ninaonyeshewa sio wewe. Alafu mbona namba yako hii nyingine haipatikani? Kwani umebadilisha namba?
Ni kweli. Ni kweli niliamua kuibadilisha namba kwa sababu kuna mambo kidogo yaliingiliana wakati nimefika mjini. Sasa nikawa natumia namba nyingine. Kwa hiyo ikawa tu hivyo. Kwani ulipotoka kijijini ni umekuja tu kwa ajili ya lengo la kunitafuta mimi tu?
Nimekuja kwa ajili yako. Alafu si unajua uliniacha kule kijijini mwenyewe na hukunielezea vizuri kuhusu jina lako, lakini si unajua mimi nakupenda,
Ananipaga nyama na katunda tikiti,
na kwa sababu nimesha kupata, shaona unapokaa, Ko, naomba tubaki wote.
Mdogo wangu nashukuru watu mmekuja. Lakini swala la Nyanduna bado hajarudishiwa kile chumba. Mpaka hivi unavyoona bado hajarudishiwa chumba. Lakini kwa sababu huyo mwenyekiti anajua hili swala na karudishwa, sijui kama yani nachukia, sijui hata kama atatenda hili swala langu liende vizuri. Wajua mwenyekiti simpendi. Huyu mwenyekiti ni mla rushwa, halafu karudishwa huyu huyu mla rushwa. Sijui hili swala kama litaenda vizuri. Lakini tegemeo langu mimi ni kupata chumba la Nyanduna ili aende wapi? Kwake. Hata ujio wako wewe mdogo wangu, si unajua mimi sitaki muje hapa, natamani hata ulale wapi? Kule chuoni. Lakini mkija hapa kwangu, yani mimi kwa kweli sipendi kabisa mdogo wangu.
Sasa dada, kumbuke kule tumeshafunga chuo, mtihani imeshaisha. Nimesema ningoja nirudi nyumbani. Sasa tena wewe hutaki tukae hapa nyumbani wakati hapa ndo kwetu, tumekulia hapa. Kwa sababu gani dada unafanya hivyo?
Sasa unafuata nini huku? Mimi napenda kweli ukija nyumbani, sio kwa nakukasirikia. Napenda wote hata mkae na mimi, lakini mimi kuna la kwangu liko hapa moyoni, nalijua mwenyewe wadogo zangu. Msiache nikaliongea nikalia hapa, dunia ikashangaa.
Sasa dada, kule chuoni nilikuwa nakaa kwa muda kwa ajili ya wanafunzi. Sasa hivi nimeshafunga chuo, nimerudi nyumbani.
Kama una shida utanipigia hata simu. Kuna lililojaa kifuani, sitaki nilijue hili lililojaa kifuani. Nikiliongelea hapa mtalia nyumba nzima nyinyi.
Sasa dada, Nyanduna mpaka leo kutokupata chumba chake, shida ni nini?
Nyanduna mimi nataka tu apate chumba chake, aondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki hata yeye akae hapa. Mimi nakupenda sana, unaletea zawadi, Unanipenda mdogo wangu, kila ninachokuambia unanitekelezea. Lakini sitaki kabisa yani muje hapa nyumbani, pana shida. Hata hivyo mwenyekiti kaitisha kikao cha watu kidogo tu, nataka twende tukamsikilize anaelezea nini.
Sawa dada, kwa vile umesema wewe unaenda kwenye kikao, basi ngoja mimi nikaifuatilie mahitaji ya humu ndani mjini.
Amina. Maana huyo Nyanduna kaenda zululo huko, wewe nenda ukalete mdogo wangu chochote. Nashukuru. Yaani wewe unapokuja ndio unaniliwaza roho yangu.
Unajua nini? Mimi nilikuwa nakupendaga sana mwenzio. Kipindi tupo kijijini nilikuwa nakupenda sana. Na sio kwamba sitongozwi. Wanaume wengi sana wananitongoza. Nimeshindwa kuwakubalia. Nakupenda sana.
Sawa, kwa hiyo ulikuwa unataka tukae wote hapa. Ila ngoja nikuulize kitu kimoja. Wakati unatoka huko kijijini, ukuwa umeongea na mtu wote kufikia labda kwake, endapo labda ungenikosa?
Hapana. Kuna rafiki yangu niliwasiliana naye na nilikufikia kwake.
Samahani kidogo. Halo. Ndio nipo. Sasa hivi? Yaani namaanisha muda huu huu hapa. Umeshatoka huko? Yaani uko njiani?
Hitilafu zamani vya watu taikosa amani,